Kutokea hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tumebahatika kuwa naye Mheshimiwa Abubakar Asenga kutoka kule jimbo la Kilombero, ni mbunge wa eneo hilo. Na leo kuna mengi anataka kuyazungumza kwenye W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na moja kwa moja basi nikushirikishe kwenye ripoti hii. Mheshimiwa, habari yako?
Salama salama, nashukuru Mungu, salama. Tunaendelea na bunge vizuri na karibu sasa tunakamilisha kwenye bajeti kuu ya serikali.
Okay. Ni kweli tunaelekea ukingoni na tumejiandaa vyema kabisa.
Ndio. Sawa kabisa kabisa.
Sawa sawa. Pengine michakato ya bajeti ya wizara ilikuwaje?
Michakato ya bajeti ya wizara ilikuwa kwa kweli migumu, sio migumu sana. Unajua bajeti ya wizara hizi ni kama sahani inawekwa wali na maharage na nyama, alafu watoto wa familia mnagombania kula.
Ndio.
Kwa hiyo mjanja yule anayechota tonge kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ili uchote tonge kubwa lazima uwe na hoja za msingi za serikali kukuletea wewe mnyime mwingine.
Sawa sawa.
Lazima useme hoja zako za population, hoja zako za umbali, hoja zako za ukubwa wa eneo na hoja mbalimbali ili upate maji kwa haraka kabla ya mwingine, ili upate huduma ya afya kwa haraka kabla ya jimbo lingine. Kwa hiyo ni kugombania hivyo hivyo kwa hoja. Na tuko humu kwa sababu ya kusema na kuhakikisha mawazo ya wananchi ndio jambo kubwa kuliko yote ya kazi ya mbunge, kusikiliza wananchi, kuleta humu, kupambania serikali iweke kwenye miradi ya maendeleo.
Sawa sawa. Na katika bajeti zote ambazo zimepitishwa na bunge, unafikiri wananchi wako wa jimbo la Kilombero ulikuwa ukiwagusia kwenye nyanja ipi?
Sisi kwa kweli tulikuwa na sehemu mbili kama si tatu. Kwanza ya afya, ya pili ilikuwa miundombinu kwa maana ya barabara, na tatu ni kilimo. Jimbo langu mimi karibu 90% ya watu ni wakulima, aidha wa mpunga ama wa miwa, kama wanalima hata nje ya wilaya, lakini wanaishi katika jimbo langu la Kilombero na wilaya ya Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara. Kwa hiyo kwanza mkataba wetu na wananchi, na hii ilikuwa ni ahadi kabisa kwamba isipokamilika mbunge hutakiwi kugombea, yani hutakiwi kuhangaika hata kugombea tena.
Okay.
Ni barabara ya Ifakara Kidatu, sababu ilikuwa ni barabara ya miaka mingi zaidi ya miaka 20 iliyopita, haijajengwa, haijakamilika kwa lami. Lakini tunavyozungumza tuna kilomita karibu 21 katika kilomita 66 zimeshakuwa na lami. Na hii Mama Samia alivyoapa tu kwa rais, tulijaribu tulivyokaa kwenye matope pale, Mheshimiwa Rais ofisi yake ilitupigia, tukazungumza, wakaeleza kwa nini Mheshimiwa mbunge umejizalilisha kukaa kwenye matope na nini, nikawaeleza uchungu wa barabara hii. Ujumbe ulifika na timu kubwa ikashuka ya Mheshimiwa Rais kufuatilia mpaka ninavyokuambia sasa hivi tuna kilomita karibu 21 na mkandarasi amepewa mwaka mmoja kumalizia barabara ile.
Siku ya jana wakati tukihitimisha bajeti ya ile wizara ya fedha kwenye maswali na majibu pale mwishoni, wakati bunge tunahitimisha, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Ndio. Ndio.
Tulia Ackson alimtaka waziri wa mambo ya ndani atoe ufafanuzi kuhusiana na Watanzania wenzetu ambao wako nchi za nje.
Ndio. Ukweli ni kwamba unajua kuna watu wanataka kuingiza siasa kwenye mambo ya msingi. Mimi sifikiri kwamba Tanzania hii inaweza kufikia ikawa imefikia sehemu kwamba Mtanzania anakimbia nchi kwenda kujihifadhi nchi nyingine kwa sababu ya usalama wake. Sifikiri. Kwa sababu hata kama wanasema serikali ya awamu ya tano ilikuwa rais alikuwa mkali na nini na nini, sijafikiri kwamba ilikuwa kwenye level ya watu kukimbia. Kuna watu waliokuwa wanakosoa ile serikali na wapo walibaki mpaka leo wapo na wameongea mambo mengi sana.
Okay.
Sasa hata kama mazingira yalimruhusu mtu mmoja ikamtokea jambo labda la ajali akaenda nje ya nchi, lakini Mama Samia ameonyesha moyo wake peke yake. Na huu moyo wake ni moja kwa moja, wala sio kinafiki, kwa sababu hata yule mtu wakati anaumwa Nairobi ameenda kumuona. Huko nje ya nchi Ubelgiji ameenda kumtazama.
Ndio.
Amemrudishia fedha zake mwenyewe, amesema juzi amelipwa fedha zake. Sasa kitu gani kinaweza kusababisha upate hofu ya kurudi Tanzania? Hakuna kitu kama hicho. Mtu anataka, unajua kuna watu wengine wana sheria, wataalamu wanataka serikali iingie kusema tunakurudisha, tunakupa guarantee. Likimpata la kumpata hapa atasema ni serikali haikunilinda. Hawa watataka pewa ulinzi wa special case kama yeye, haiwezekani. Kuna watu wanavamiwa na majambazi, wanakata masikio, wanakatwa pua, wanatobolewa macho. Wako hapa hapa Tanzania. Hawajapewa ulinzi wowote. Kwa hiyo haiwezi kuwa special case moja ya mtu apewe guarantee ya serikali, kija kumpata la kumpata aseme ni kwa sababu serikali haikunipa ulinzi au sirudi mpaka nipewe ulinzi. Mheshimiwa Waziri amejibu vizuri sana jana kwamba nchi hii ni salama na Mama Samia anajaribu kutujengea umoja zaidi. Hata yale malalamiko yalikuwa yanasemwa wakati wa serikali ya awamu ya tano, anajaribu kutumia busara kuyaongoza. Nitakupa mfano mimi. Tunaposema serikali, marais wote waliopita wamefanya mambo mazuri. Na Rais Magufuli amefanya vitu vizuri katika nchi. Nenda mtaani wananchi watakwambia. Na Rais Samia anasema sisi na mimi na Magufuli ni watu wa moja. Sisi ni pamoja, lakini binadamu tofauti. Hata kama wangekuwa mapacha wamezaliwa, lazima kila mtu atatenda kwa namna yake. Sasa kuna vitu Rais Magufuli amevifanyia kazi vikubwa vinasapotiwa katika nchi. Vikubwa, yani wananchi wangu wanavielewa, kila mwananchi anavielewa. Mama Samia alikuwa makamu wake. Anajua hapa tulienda sawa, hapa hatukwenda sawa. Lakini anasikiliza maoni ya watu wengine wa nje. Sasa nitakupa mfano. Kwa mfano, Mheshimiwa Mbowe alitoa press conference ya kusema nchi hii inahitaji chanjo ya corona.
Wakati ule wa Magufuli, Rais Magufuli mwelekeo wake ulikuwa tofauti. Tupambane na corona kwa namna nyingine. Mama Samia amekuja kuwa rais baada ya kuwa hapa akaingiza chanjo ya corona. Sasa utamkosoa Mama Samia? Ni rais mzuri, maana yake kwamba amesikiliza kuhusu issue ya corona. Hao upinzani na chini ya Mbowe walitoa press conference wakielezea wafanyabiashara kunyanyaswa, kulazimishwa kulipa kodi, kufanyaje. Mama Samia akabadilisha mfumo wa TRA kwamba sasa hivi kila mtu anasema analipa kodi kwa hiari na makusanyo ni yale yale. Ni jambo zuri, hajakosoa la Rais Magufuli, hajabomoa Rais Magufuli, lakini amerekebisha kwa busara. Sasa spika alipita aliwahi kusema bungeni, labda ingekuwa mwanamume ndo ameapa kwa rais badala ya Mama Samia, labda angekuwa ananongwa sana, angeshafukuza mawaziri wote akaikawa kwake akafanya nini. Lakini Mama Samia anatupeleka kutoka kwenye msiba kujua kwamba maisha yanaendelea. Na hapa hapa mimi sikubaliani na wale watu wanaotaka, unajua kuna vyama vya upinzani hapa vimemtukana sana hayati Magufuli, vimeponda sana kuhusu hayati Magufuli, wanasema hayati Magufuli hana jema hata moja. Haiwezekani, ukisema kwa wananchi watakupiga mawe. Haiwezekani. Hakuna rais ambaye hana mazuri. Changamoto za mapungufu ya awamu iliyopita zinaletwa kwenye awamu ya sasa. Sasa viongozi hawa wote wa upinzani waache kuhofia mambo ya amani, wakiona changamoto, mama kawaanzishia dawati, anakutana nao, ameanzisha ile kamati maalum ya amani, inakutana na itaendelea naye, anasema muda mrefu, wapeleke issue zao zijadiliwe. Ndio umoja kuendesha nchi yetu, na ndio maana nchi nyingine wanakuja hapa kujifunza. Tumsupportini Mama Samia. Ushauri wangu tu kwa Mheshimiwa Rais akipata baada ya kuona hichi kipindi ni kwamba Watanzania wamemwamini kama rais wetu, na sisi tumemwamini, ndio maana tumetulia. Na mimi bana nitashangaa sana kwa kweli kwa haya mambo ambayo Rais Samia anayafanya katika nchi yetu. Miradi mikubwa inaendelea. Tumesaini mradi wa maji wa bilioni 500 USD dola, karibu trilioni 1 na zaidi za Kitanzania. Mambo mengi ambayo Rais Samia amefanya. Mimi nitashangaa tu nikiona kwa kweli 2025 kuna mwanamume kamili anayevaa suruali anapambana na Mama Samia.
Utashangaa.
Nitashangaa sana. Labda ningewaambia vyama vingine navyo vingetumia nafasi hii kuwasimamisha wamama kama mgombea urais. Lakini kwa kazi hizi anazofanya kweli utakuwa mwanamume unavaa suruali unaenda kumwataki Mama Samia. Unaona inavyokaa inakuwa ngumu kwa namna yake.
Sawa. Pengine mheshimiwa, hii haiwezi kuwapa hofu 2025, maana sasa hivi mama anaupiga mwingi sana kukutana na vyama vya kisiasa vile pinzani kama vile wakina Mbowe na viongozi wengine. Huoni kwamba pengine hii inaweza ikawapa nguvu wapinzani kwa mwaka 2025, uwanja kidogo kwenu ukawa wa utata utata hivi?
Sidhani kama Watanzania watachagua watu wanaomtukana Magufuli. Sidhani kama Watanzania watamchagua mtu anayemtukana Magufuli. Yaani hawa watu wanaosema wanapewa nguvu wao kule kwa wananchi wanatakiwa wakatuambie kwamba Rais Magufuli mbaya alikuwa mzuri, wakaseme kwa wananchi. Hiyo ni hoja ya kwanza, kwamba wao kazi yao ni kusema Rais Magufuli hakufanya chochote, hakufanya chochote. Sisi tutaenda kuwauliza wananchi. Rais Magufuli alifanya kazi ya kufanya kazi. Rais Samia anafanya kazi ya kufanya kazi. Hilo itakuwa hoja yetu ya kwanza. Lakini hoja ya pili kwa wananchi siku zote ni maendeleo. Mimi mkataba wangu na wananchi, barabara ya Ifakara Kidatu kwanza, mradi wa maji wa Kiburubutu, hospitali, afya. Vitu nikivifanya vile watanihukumu kwa haki, kwamba uzuri wake kwenye jimbo langu kwa mfano kulikuwa kuna upinzani. Kwa hiyo watapima wakati ule upinzani upo na mimi nipo, nani kaleta maendeleo. Je, wanataka mtu wa kupiga makelele, wanataka mtu wa kuleta vitu. Kwa hiyo hii haiwezi kutupa shida kwa sababu tumesha experience huko tangu vyama vingi vimerudi 92 CCM muhimu. Wakati tunapishana, lakini tutapambana kweli kweli, tutapambana sana.
Sawa, mtaani wanasema kwamba mama ni mtu mwenye huruma, kwa hiyo kuna uwezekano vyama pinzani vikarejea mwaka 2025 kwa sababu hakutakuwa na vitu vingine ambavyo vinaendelea, kwa sababu wanadai kwamba wengi waliopita kipindi cha Magufuli ilitumika nguvu ya hayati Dr. John Magufuli kutokana na ile siasa yake jinsi alivyokuwa akiitumia na hotuba zake ikapelekea hawa watu wake.
Vyama virejee kwanza, vyama vilikuwa wapi? Vyama vilikuwepo wakati wote. Mimi mfano nimeshinda kwa kura za sanduku kabisa ya kura.
Ndio.
Tena wapinzani wamejiunga wote kwa mgombea huyu mmoja. Wamepata kura 20,000 na kitu, nimepata karibu kura 50,000 kasoro hivi. Lakini kwa kura moja kwa moja, na wamefanya kampeni na wameataki kweli kweli. Lakini wananchi walikuwa na mpinzani ameongoza pale. Alafu mpinzani mwenyewe akaenda mbele akatana out. Kwa hiyo unaweza kushangaa wapinzani wengine wanaangalia matumbo yao. Alipotana out ndio watu hawataki kusikia habari hiyo. Kwa sababu kuna watu waliumia kwenye maandamano, kuna watu walipigwa na nini. Baadaye mtu yule anatana out anakuja huko huko. Ni jambo zuri, amekuja, ameokoka, ameona kwamba kuna manufaa CCM, lakini Watanzania wa Kilombero wanaona kwamba ile haikuwa sawa. Kwa hiyo nataka kusisitiza tu ni kwamba vyama vya upinzani vilikuwepo. Rais Samia anachofanya ni demokrasia, kukaa nayo, kuzungumza nayo, changamoto zao zifanyiwe kazi.
Ndio.
Lakini kwenda kwenye jimbo, hata wakati wa Magufuli walikuwepo. Kuna mtu amegombea na Rais Magufuli hapa mguu kwa mguu hapa, kama unakumbuka, na alikuwa anajaza kwenye mikutano mguu kwa mguu na Rais Magufuli 2020. Lakini baada ya uchaguzi kaondoka zake nje, akasema hakuna usalama. Lakini wakati amerudi kuna usalama. Unaona?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naweza kusema upinzani ukiwepo kwenye majimbo ambayo labda hayajaongozwa na upinzani wanaweza kutaka kuonja, lakini hawatazalisha usije wakaonja. Waulize watu wa Kilombero walionja upinzani miaka 5. Mimi nakwambia Kilombero sio wilaya kuwa haina lami mpaka leo. Na ndio maana niliwaambia wananchi kama haikamiliki mimi sigombei tena. Kwa sababu unagombea ni mkataba wako na wananchi. Ukishindwa kupush ajenda unaacha tu kama nchi zilizoendelea. Kwa sababu wewe utagombeaje watu unalazimisha wewe upate chakula, ule upate mshahara, lakini kule vitu haviendi. Kwa hiyo mimi nilizunguka kwenye mkutano nikamwambia ajenda yetu ni barabara ya Ifakara Kidatu ya kwanza. Haijakamilika. Sigombei tena. Kwa hiyo hizo issue tunazosema kwamba kurudi kwa wananchi, Rais Samia akae na wao wajadiliane nao wananchi, mwisho wa siku wataamua, wataangalia nani kweli anasema nitaleta barabara kupitia serikali ya chama changu kusema bungeni na itakuja. Watalinganisha mimi na huyo mwingine, watafanya maamuzi.
Okay.
Naam.
Sawa, kwa hiyo neno lako la mwisho kwa wananchi ambao wamekuwa wakimkosoa hayati Dr. John Pombe Magufuli kama vile ulivyozungumza, neno lako la mwisho unawaambiaje?
Mimi nawaambia CCM, Magufuli alikuwa rais wa CCM. Rais Magufuli ametokana na Chama cha Mapinduzi. Amekuwa waziri katika serikali ya CCM miaka 20. Rais Magufuli ndio aliyemteua Mama Samia kuwa makamu wake. Mazuri ya Rais Magufuli ni mazuri ya serikali ya CCM. Mabaya ni mabaya ya CCM. Sisi kama mwana CCM hatuwezi kukimbia mabaya ya Magufuli. Kama kulikuwa kuna mabaya, kazi yetu ni kumwambia Mama Samia, hili lilikuwa baya, rekebisha. Na tunalithibitishaje kama baya? Ni kelele za watu kule. Kama hilo la corona, kelele za watu, tunataka corona, tunataka corona, tunataka corona, tunataka corona. Haya, chanjo hiyo hapa, anataka afanye, asiyetaka achukue. Kwa hiyo mimi nasema Rais Magufuli tutaendelea kumheshimu kama rais hayati, kama tunavyoheshimu Mzee Kikwete. Kuna wakati hapa awamu iliyopita kuna watu walikuwa wanataka kujenga zana kwamba ukienda kwa Mzee Kikwete mstaafu sijui unapata nongwa. Tulienda pale kwa Mzee Kikwete na tulikuwa tunamsalimia kila siku kama nongwa itupate. Kwamba Mzee Kikwete alikuwa rais wetu mstaafu, tutamheshimu kama rais. Nasema tabia ya kudharau viongozi wetu wa Tanzania tukiendeleza, ataondoka Mama Samia, tutamdharau. Watu wa kumlinda watakuwa wachache sana, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kuangalia matumbo yao na sifa na kuwaza mambo ya uteuzi. Anaona kama labda akiponda Rais Magufuli, Mama Samia atamuona atamteua. Hii ni mambo ya kipumbavu. Na hivyo hivyo Rais Samia akiondoka utamponda ili uwe atakayekuja kuteua. Sisi kazi yetu ni kusema ukweli kama vijana. Hatuna cha kupoteza katika kusema ukweli kwa masuala ya nchi yetu. Tuseme mambo ya fitina, tuseme mambo ya ovyo ovyo, tuseme kwenye vikao halali, tuseme kwenye mahojiano halali. Rais wa nchi yetu ni Rais Samia. Rais Magufuli hawezi kufufuka. Ameshafariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Hakuwa kurudi mpaka kiama na vitabu vinavyosema. Rais hawezi kurudi tena, Magufuli amefariki. Asiamini aamini kwamba rais amefariki. Lakini alikuwa kiongozi wetu. Huwezi kumbeza sasa hivi, huwezi kushindana na marehemu. Katika siasa hamna kitu kibaya kama kubishana na marehemu. Hawezi kukujibu. Hata sympathy kwa watu, kuna watu wamemshiba Rais Magufuli. Ukisema upambane nao, unapambana nao, watakuona wewe lolote ukisema, hata kama Rais Magufuli alifanya kweli, watu watakwambia mbona wakati wake ukusema, mbona ajibu, watamjibia. Kwa hiyo Rais Magufuli kafanya yake, kitabu chake kimefungwa pale, changamoto zile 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 kama Mama Samia mshahara. Wakati Rais Magufuli haikufanya mambo ya mshahara, alisema subirini, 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 subirini. Wakati umefika kwenye serikali hiyo hiyo CCM, Rais Samia kaongeza mishahara. Mwendelezo wa zile ahadi, kwa sababu yeye ndo anajua, alikuwa naye karibu. Tumsupport Rais Samia, tuachane na mambo mengine. Nasema Rais Magufuli ameshafariki, tumheshimu, tumpe heshima zake kama anavyostahili wastaafu wengine na watu walioondoka. Mzee Mkapa amefariki, anapewa heshima yake kama rais mstaafu. Mwalimu Nyerere anapewa heshima kama rais mstaafu. Nasema tukiendeleza tabia mbaya hii, mbaya brother, mbaya kabisa ya kusema unasema rais waliopita vibaya ili yaani uonekane kwamba sijui unapendwa na rais wa sasa, haifai. Hasa kwa sisi vijana ni mbaya, na Mama Samia haitaki. Ndio maana Mama Samia anasema mimi na Magufuli pamoja. Juzi amepewa tuzo kule ya miundombinu, amesema hii ukweli anastahili Rais Magufuli, ni wa Tanzania wote, lakini tuzo kapewa yeye kwa vitu alivyovifanya, anastahili tuzo na pongezi nyingi sana. Nchi nzima inampongeza Rais Samia. Namwambia Rais Samia yeye afanye kazi na Mwenyezi Mungu wake, akiliamini jambo linatusaidia afanye, Mwenyezi Mungu atamlinda, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Akili zozote kama alivyosema Mzee Jakaya, washauri wanamletea za kuambiwa achanganye na za kwake, afanye maamuzi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.